Baada ya kipigo cha bao 1-0 ambacho kiliing'oa klabu ya Simba katika michuano iliyokuwa tegemeo pekee kwa timu hiyo katika kubeba taji msimu huu, ambapo imemuweka katika nafasi mbaya ama wakati mgumu kocha wao kocha Pablo, kutokana na siku ya jana ambapo bodi ya Simba ilikutana na kocha huyo kwa ajili ya kujadili mwenendo wa timu katika msimu huu. Lakini leo moja kati ya habari ambayo imegonga vichwa vya habari ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo imetangaza rasmi kuvunja mkataba na kocha huyo ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Pablo Franco Martin, ambapo kocha huyo ameiwezesha Simba Sports Club kutoa taji la Mapinduzi na kufikisha robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini kocha Pablo wengi walikuwa wanatamani atimize malengo hata mojawapo katika haya msimu huu, ambayo ni kuhusiana na nusu fainali ya kimataifa CAF, lakini kutetea ngao ya jamii pamoja na kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na kutetea ubingwa FA. Baada ya habari hiyo kutrendi kuhusiana na kocha huyo kuvunjwa mkataba wake na kuachana na klabu hiyo ya Simba, aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni kweli amepokea barua hiyo ya kuvunja mkataba kutoka kwa CEO ambao ni Barbara, lakini ilikuwa na mapungufu kadhaa, hivyo ameirudisha wairekebishe, alafu ataisaini tena. Lakini mbali na hapo, aliyekuwa zamani msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Manara ambaye sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Yanga, aliandika naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na klabu hiyo ya Simba kuachana na kocha Pablo, na nukuu alichokuwa amekiandika: kocha bora mwenye nidhamu kubwa na mapenzi mazito na mpira pamoja na wachezaji wake anaondoka nchini, pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu na kukosa proper management iliyogubikwa na migogoro isiyoisha, jamaa aliiwezesha klabu yake kufika robo fainali ya shirikisho. Binafsi nitamisi kwa ungwana wake na ucheshi wake. Kila laheri rafiki yangu Pablo kwa msimu huu tu, we ni kocha wa pili kufukuzwa, na naamini hadi msimu huu uishe tutasikia mambo mengi kutoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Hayo ni maneno ambayo ameandika msemaji wa klabu ya Yanga ambaye ni Haji Manara kuhusiana na kocha huyo ambaye aliondoka. Lakini nikumbushe tu kocha aliondoka klabu ya Simba alikuwa anafahamika kwa jina la Didier Gomes, ambaye yeye alisiweka sababu zake pia na mpaka kuondoka katika klabu hiyo. Hii ni Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata updates nyingi ambazo zinakuwa zimemake headline na zimetrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kwenda kusubscribe, kulike na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi ni official madam ambaye niko hapa ku make sure na kupa wewe update zote ambazo zinakuwa zimegonga vichwa vya habari ndani na nje ya Tanzania.